Dada ambaye ametokea Kongo ameamua kufika wakati huu hapa. Ametokea Kongo amesema hapana, mimi lazima nikafike kwenye mkesha huu. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Hebu tuambie kwa nini umeamua kufika siku hii ya leo sasa hivi hapo umefika hapa?
Yaani siku kama ya leo sio ya kuchelewa. Mtume alitangazia mkesha usiosaulikwa. Yaani tunajitoa chini juu, tumekuja kwa spidi kabisa. Yaani njoo tunaingizana sasa hivi. Hata maji hatuyakunywa. Tunashangaa tunakuta foleni, watu ni wengi ambao wanashambulia maji ya siku 21. Ndio na sisi tunatamani hata ninunue chupa moja ninywe kwanza, alafu ule upako aanze kuingia kwenye mwili wangu.
Kwa nini umeamua kuchukua haya maji ya siku 21?
Haya maji ni ndugu yangu mmoja Mkongo alitangulia, afu ni maji yake ya maji ya kwake hii. Namchungia hapa, yeye anataka kuyasindikiza nyumbani.
Jambo gani ambalo limetendeka ukasema mimi hapana, lazima tena leo siku ya leo nipange foleni na kuchukua maji haya?
Yaani kutoka Kongo kufika hapa tunalipa nauli nyingi sana. Siwezi nikaja bure kabla sijaona kenye Mungu anatenda kwa ajili ya maji haya. Tunaona chupa kama na hii nilipenda kuonesha ndugu zangu wa Kongomani. Sababu tukiwapelekea maji wao wanasema mara chupa zinabadilika. Haya chupa ya njoo hapo madhabahuni, maji ya siku 21. Ukiyatumia biashara zinafunguka, kazi zinafunguka, chochote unachotaka. Yaani mimi hapa biashara ziliumba, zilikuwa chini, lakini kwa neema ya Mungu kupitia madhabahu ya tunashukuru Mwenyezi Mungu mengi kayatenda kupitia biashara.
Unawaambia nini ambao bado hawajafika muda huu hapa?
Nawaambia wa ndugu zangu wa Kongomani ambao mnanisikiliza sasa hivi, popote ulipo kwenye kisimu chako tu kiangalizia unapokea. Yaani Mungu anatenda hata yale maji ya nyumbani, kwa sababu sisi hata nyumbani kwetu tuna maji tumekusha afinika hapo ya siku 21, tunaweka picha ya Mwamposa hapo juu. Alafu na nyinyi wekeni tu maji sehemu moja. Kipindi mtume anapotamkia maji ya siku 21 na nyinyi mtapokea hivyo hivyo. Umbali sio tofauti wowote kwa mtu kupokea.
Amina, amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Ninawaambia wote ambao hawajachukua haya maji sehemu popote walipo wajitokeze kwa wingi, maana wakikosa maji haya siku 21 yanayoendelea kwa maji mambo ya upako wa kesho kufunguliwa kwenye mkesha, watapoteza maisha yao, watapoteza maisha yao bila kujua. Sisi watu wote tunaomfuata Mungu tunafuata maji yao ya upako, tunajua yanatukomboa na yanatusaidia sana. Kwa hiyo namuomba mtu yote aliyeko majumbani wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuja kuchukua maji hayo ya siku 21 ili waweze kufunguliwa na waweze kufanikiwa katika shughuli zao mbalimbali. Hapa kwetu uganga ni mwisho, tunamtegemea Mungu. Kwa hiyo maji haya tunayochukua tunajua yanaenda kutufanikisha kwa mambo makubwa sana katika maisha yetu. Na tunaomba mtu yeyote aliyeko nyumbani ambaye hajausikia mkesha huu wa kesho wa kuchukua unavuka na chako, wajitokeze kwa wingi kwa mkesha huu wa kesho. Huu mkesha sio wa kukosa, ni mkesha wa kihistoria sana. Watu wote mnakaribishwa jamani, njooni mchukue maji ya siku 21. Mfunguliwe maisha yenu, mfunguliwe kwenye biashara zenu.
Mkesha huu wa maajabu usiosahaulika utafanyika Ijumaa ya tarehe 5 mwezi wa 7 katika uwanja wa Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam. Ni kuanzia saa 2 kamili usiku hadi saa 12 kamili asubuhi. Usipange kukosa. Watu wa dini zote mnakaribishwa.